Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi wa mustafah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kila sifa njema zamstahiki yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumezoea tukizungumza ama tukizungumziwa maneno ya kidini, pengine huwa kuna nisba kubwa ya maneno ya Qur'ani au maneno ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa sallam au maneno ya wanazuoni, lakini pengine katika mazungumzo yangu italahidhiwa ama itatambulikana kwamba najaribu kukimbia kutoa aya ama hadithi, na hili ni kwamba hizi aya na hadithi nazizungumza katika madhumuni ya maneno ili kusudi kuhifadhi wakati. Kama tunavyojua kwamba wakati wetu tuna dakika 10 peke yake. Sasa tukija tukianza kutaja aya na tafsiri yake na pahala ilipopatikana hini ama hadithi na tafsiri yake na rawi wake, bila shaka haya yatachukua muda mrefu. Pengine itabidi katika kusherehesha lile neno la hadithi, pengine kuna kilma maalum ambacho kimetumika na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambacho kina maana mazito, ni paka shereheshe mara kadhaa ndio kiweze kueleweka kwa nini ametumia kilma hichi Mtume sallallahu alaihi wasallam ama katika aya za Qur'ani. Kwa hiyo tumependelea katika mazungumzo yetu turukie moja kwa moja katika kueleza tu madhumuni ya aya ama madhumuni ya hadithi ili kusudi kufupisha wakati. Hizi silsila ambazo tulikuwa tukizirekodi ama vipindi hivi tulivyovirekodi, hiki leo ni cha 7 takriban, huwa tukizituma katika YouTube na katika Facebook. Kwa yote pengine atakayekufuatia, atakayekuuliza, maanake hapa hakuna hata muda wa kuuliza. Atakayekuuliza aweza kwenda katika peji yetu ya Facebook Lamu Islamic Trust Fund, Lamu Islamic Trust Fund, akafungua na akaweza kuona, kurudia vile vipindi vilivyopita, na akitaka kuuliza akauliza kwa mazidi, kwa ziada ya ufafanufu. Ama katika YouTube kadhalika ni hiyo hiyo Lamu Islamic Trust Fund, Lamu Islamic Trust Fund, ndipo tunaporusha hivi vipindi tunavyorekodi hapa. Yoyote atakayekufuatia, atakayekuuliza atapata nafasi nzuri wakati pahala hapo kuweza kuuliza na kujibiwa vizuri. Tayib, tukiendelea ama tukimalizia maudhui yetu, maudhui ya hikma za sharia ama hikma za hukumu za sheria, ambazo tumeeleza kwamba sharia iko katika kutunga mambo matano, kuyahifadhi mambo matano. Tukaeleza kwamba ni dini na nafsi ama ruhu, kizazi ama heshima ya mtu na ndoa yake, kadhalika akili. Leo tuelezea kuhusu mali. Mali ni kitu ambacho kina athari kubwa katika mwanadamu. Sote tuamini athari ya mali, na mali ndiyo kifaya muhimu kinachotumika hapa duniani ili uweze kuishi kama watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tusisahau nini? Tusisahau chochote katika dunia yetu. Yaani dunia nayo pia yatakana uifuatie. Kwa hiyo ni lazima na sisi madamu tuko duniani tutatumia hii dunia vile itavyokujaliwa kuitumia. Na mambo, kitu cha muhimu katika dunia kutumika ni mali. Kwa hiyo sharia imeweka mikakati na mbinu maalumu Za kuyahifadhi haya mali, ikatusisitiza kwamba mali tuyahifadhi na mali tusiwatie watu wajinga. Hata akatuambia kama kuna watoto wenu wadogo msiwaachie mali peke yake. Hii ni moja katika sampuli za kuhifadhiwa mali na sharia na kuonyesha umuhimu wake. Kadhalika sharia imetueleza kwamba mali hatufai kuwatia watoto watu ambao ni wajinga ama watoto wadogo ambao hawajaviva kuweza kutumia mali itakanavyo, hata kiasi cha kwamba nini bei ama muamala wowote utakao kupitishwa na mtoto mdogo ama mtoto mzuka, pengine mtu ambaye pengine akili yake si nzuri ama mwandazimu, haipiti. Asije mtu kwako ikawa ni mwandawazimu akaja akataka kitu kisha baadaye ukampa, ukataraji kwamba ile biashara ndio imepita. Ama mambo mengine sheria imeruhusu kwamba pene ni ada na desturi, mtoto mdogo aweza kutumwa kitu kama chumvi, sukari kilo, lakini akija mtoto mdogo ataka kilo 5 ya sukari, ataka ufikire vizuri, kwa nini huyu mtoto ataka kilo 5 ya sukari? Sababu ni hesabu kidogo ziko juu. Ikiwa ni mtoto ni mdogo, ajua hawezi kufanya hesabu hizo. Akija mtoto mdogo ataka kununua simu kwako, ataka ufikirie, usiseme huyu mtoto mwenyewe ataka mwenyewe, shauri yake, lete umuuzie simu shilingi 20,000, mwambie mwenyewe ametaka kununua. Hapo uweze ukashikwa na hata sheria ya Kenya bila shaka huwezi kumuzia mtu kitu cha thamani kiasi hicho na akakwambia kwamba basi biashara na ipite. Ukija ukiulizwa maswali mengi utajibu ni wewe na matatizo yatakufunga wewe. Kwa hiyo ni katika njia za kudhibiti mali kwamba yasipotee kiholela holela. Tumekatazwa israfu. Njia nyingine tumekatazwa kufanya israfu katika mali yetu. Usitumie mali kupita kiasi. Wahitaji kula, kale hujakatazwa kula. Kale chakula kizuri, hujakatazwa kadhalika kula chakula kizuri. Kale chakula cha thamani, si tatizo hilo, lakini isiwe ni israfu. Wewe kitu cha shilingi 1000, chakula cha shilingi 1000 cha kutosha, wewe ka huoni raha mpaka uende ukatafuta chakula cha shilingi 3000. Hapo itakuwa shida, hapo itakuwa matatizo. Pengine chakula chenyewe upike kisha baadaye kitupwe, ama uende hoteli uagizie chakula tele kisha baadaye chakula kama kile kiwe huwezi kukimaliza. Hapa ni tatizo hili, na sharia yatukataza mambo kama haya. Mbali na kwamba yatusisitiza sharia kwamba hii ni dunia tuitukue kwa kipimo kidogo sana, lakini tutaruhusiwa kuitumia ikiwa wewe ni mtu na uwezo wako, waweza kutumia pesa zote nyumbani kwako kwa ajili ya kula, basi tumia, si shida, lakini utumie kile kitu ambacho unaona dharura nacho. Leo umetamani chakula fulani kizuri, nunua chakula kizuri, hujakatazwa, lakini ni hiko hiko kimoja, nunua ule, ushibe, ufurahi roho yako, basi yamalizike. Lakini umetamani kitu kizuri cha kwanza na cha pili na cha tatu, umetandika meza pale, ilhali mko nyumbani wewe na mkeo na watoto wako wawili, chakula hakina mwenye kukila. Kisha wakati mwingine watu wengine huku wafa kwa njaa, hapo si sawa. Kwa hivyo israfu haifai, kwa sababu zile pesa utazitumia kisha zitamalizika, ama utakuwa ni kuzikosesha baraka zile pesa. Tayib, lingine ni tumekatazwa katika sharia kuweka pesa, kurundika pesa. Wewe uko utakuwa katika pesa zako wazirundika tu. Leo umetia 10,000 faida, pengine wachukua 90,000 waziweka ndani, 1,000 ndio ya kutumia. Hizi 10,000 zakaa, kesho kadhalika, kesho kutwa hivyo hivyo, wataka ziwe nyingi. Faida yake ni nini pesa zile? Katika sharia haitakikani urundike pesa. Pesa kazi yake ni kufanya kazi, ni kuzunguka zile pesa, ndio kazi ya pesa. Ndipo paka pale sharia ikaweka zaka. Zaka maana yake nini? Zaka ni kama ni penalty, ni faini kwako wewe. Kwa nini ukaweka pesa zikaketi mwaka mzima katika benki? Tumeambiwa pesa zikipita 300,000 ziko katika benki zimelala tu hazina kazi, basi lazima zitolee zaka. Maana yake nini haya? Kwa ufahamu mwingine, maana zaka ni penalty. Pesa zako hazifai kulala, ukizilalisha pesa zitakwenda kwa maskini. Utanyang'anywa kiasi fulani ukapeleka kwa maskini, kwa sababu wewe Huna kazi na pesa zile. Kuna watu wazihitajia. Kwa hiyo lao utakuwa kwa kazi yako wewe zizungusha pesa kila siku, pengine kazi ya M-Pesa mathalan, ama kazi ya mabenki, ama kazi ya exchange, pale popote ambapo kazi pesa zaenda zikirudi, ama wajenga ukivunda, wajenga ukiuza, wajenga ukiuza, potelea mbali, hata kama na mamilioni, na madamu zile pesa zazunguka spidi na hazilali, basi pale utaambiwa kwamba huna shida wewe, endelea na kazi na ninio zako. Lakini kule kurundika pesa katika mabenki, waketi na pesa miaka kwa miaka ziko hivyo hivyo tu, una milioni kadhaa ndani ya benki haziguswi, pale makosa. Sheria sisitiza kwamba pesa zifanye nini? Zizunguke katika sampuli ya kuzihifadhi pesa na katika sampuli ya kuzieneza zile pesa zienee, kila mmoja apate. Wewe sio una pesa zako, hakuna mwenye kufaidika nazo, na wewe mwenyewe pia ufaidike nazo. Toa barabarani, fungua kazini, fungua kazini, fungua kazini, watu wafaidika na pesa zako. Mwisho faida atakuja kwako mwenyewe, lakini na wengine nao watafaidika. Nyingine ni kwamba sharia imetukataza kufanya biashara tusiyojua faida yake ama natija yake. Mathalan, mimi sifai kukutuma wewe ama kununua kitu ambacho sikijui. Bwana, nitachukulia na mimi kanzu. Kanzu gani? Sijui kanzu gani. Hiyo biashara hiyo haitakikani katika sharia. Ndipo tukakatazwa hata kufanya kamari. Kamari ni utoe pesa kwa kitu ambacho hujui kama utakipata. Umetoa pesa, mimi narusha, pengine kuna ile eneo za watoto pengine za kurusha mishale namna hii, pengine nende kagonge katika kitu sabuni, sijui ni kidole ama kigari, mtoto arushe, ikiangukia pale basi atachukua kile. Ametoa pesa, lakini pesa zake hajui anunua kitu gani. Biashara hizi hazifai, ni biashara za uhadazi, ni biashara za urongo. Masala ya betting haya, ambapo mtu atoa pesa lakini hajui anunua nini wala hajui atapata nini, kadhalika ni biashara za haramu, haifai. Ni katika sampuli ya kamari kufanya betting kwa ajili ya mitezo na nini. Na ndio mara nyingine tukasema kwamba kuangalia, kufuatilia maboli na mipira kwa vingi excessive, yani kwa wewe, kwa kazi yako na akili yako yote mipira pia nayo ni kitu ambacho hakifai, kwa sababu chahusika na mambo ya haramu siku hizi. Hakuna tena boli siku hizi lapekishwa na kamari peke yake. Watu waangalie pesa zimeangukia upande gani, basi haya tuende huko. Pesa zimeangukia upande gani, tuende huko. Ndio ndivyo na mambo yanavyokwenda siku hizi. Kwa hiyo kuteza kamari ile kuzungusha vibiriti sijui namna hii, kuna watu huzungusha vibiriti hivi barabarani, ama sijui sweepstakes zile za charity sijui zaitwaje, za kukwangura kwangura, wakaambia ukikwangura hapa kitoka pesa yoyote basi ndio itakuwa yako. Ama mambo sport betting hizi hazifai, ni haramu, kwa sababu ni kitu biashara ambayo hujui afanye kitu gani.